Mathayo 10 mstari wa 20 unasema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Watu wengi tumekuwa tunafikiri kwamba Mungu anapoongea kupitia sisi kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, basi tutajisikia dalili fulani au ishara fulani za ajabu sana kuonyesha kwamba Mungu anaongea na sisi, labda kujisikia kwamba tutaweza kuwaambia watu kwamba Mungu alipokuwa anaongea na mimi nikajisikia labda joto, nikajisikia wa moto, au nikajisikia mwili kutetemeka, alafu Roho wa Mungu akaongea kupitia mimi. Lakini kumbe namna ambavyo Mungu anafikiria ni tofauti kabisa na namna ambavyo akili za binadamu zinafikiria. Umeona? Bwana Yesu anasema kwamba namna ambavyo Mungu anaongea kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kupitia wewe inafanana sana na kama wewe mwenyewe unaongea, kwamba ni wakati ambapo unahisi kwamba ni akili yako, ni mawazo yako, ni wewe mwenyewe unaongea, lakini kumbe ni Roho wa Mungu anaongea kupitia wewe. Haleluya! Kwamba hautaona mabadiliko yoyote, hutaona kitu chochote cha ajabu ambacho ni tofauti na namna ambavyo unaongeaga siku zote. Utajisikia vile vile, sauti ile ile, hisia zile zile za kuongea, lakini Bwana Yesu anasema wakati huo si wewe usemaye, ila ni Roho wa Mungu anasema kupitia wewe. Kwa hiyo cha muhimu ili kuwa na uhakika kwamba ni Roho wa Mungu anaongea na wewe, au njia ya kufanya Roho wa Mungu aongee kupitia wewe ni kuhakikisha unasoma neno lake, unajifunza neno lake, unaliweka moyoni mwako, na pia unafanya ushirika katika sala, katika maombi na Roho Mtakatifu, ili uweze kuwa na ujasiri wa kuongea na kujua kwamba ni Roho wa Mungu anaongea kupitia wewe. Na kwa sababu Mungu haongei kwa njia ya Roho wake nje ya neno lake. Kwa hiyo ukiwa na neno utaweza kupima kile ambacho kinatoka ndani yako kwamba ni Roho wa Mungu anaongea kupitia wewe, na utakuwa na ujasiri zaidi. Na ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu utakuwa na ujasiri zaidi, kwa sababu unachoongea utapata ushuhuda ndani yako kwamba ni yeye anaongea. Haleluya. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa mtu kufikiria kwamba ni yeye anaongea, ni akili yake inaongea, kwa sababu hakuna maajabu yoyote au ishara zozote za ajabu za kuonyesha kwamba ni tofauti na anavyoongea kila siku. Kwa hiyo kiasi kwamba mpaka imebidi Bwana Yesu atahadharishe, kwa maana ni rahisi kufikiria kwamba ni sisi tunaongea, kumbe ni Roho wake anaongea kupitia sisi. Kwa hiyo usisubirie ishara au dalili zozote za ajabu katika mwili wako ili kuonyesha kwamba Mungu anaongea na wewe na kupitia wewe. Haitakuwa hivyo, ni kwa imani. Ni kwa imani, ni kwa imani katika neno lake na kwa Roho wake Mtakatifu. Haleluya.